Yako maneno ambayo nimeyasikia mara nyingi ndani yetu wanawake. Mara nyingi tunapopiga story tu katikati yetu kama wanawake kwenye masaluni na maeneo mengine, utasikia maneno fulani fulani, na hasa pale ambapo mtu pengine mwanamume wake amemuudhi kwa namna moja ama nyingine. Utasikia maneno kama haya: mimi huyu nimemlisha sana, alikuwa hana kazi. Mimi huyu nimemvisha nguo zake anazovaa nilikuwa nanunua mimi. Nimemtunza mimi huyu, alikuwa hana hela, alikuwa hana kazi. Nimemsomesha mimi huyu. Unasikia maneno kama hayo. Hayo maneno ni sahihi wewe kama ni Mkristo kumsaidia mtu anapokuwa katika uhitaji na wewe una uwezo wa kumsaidia, ule ni utumishi. Ni sawasawa kabisa na mtu ambaye ni mchungaji anapomwombea mgonjwa, ule ni utumishi. Je, ni sahihi mchungaji amwombee mgonjwa afu apone amwambie wewe ni mimi niliyekuombea wewe ukapona? Ni sahihi? Au mbaya zaidi, kuna maneno ambayo tunatumia magumu zaidi. Yaani yule isingekuwa mimi, mnamwona pale saizi ana degree, saizi mnamwona amemaliza diploma, isingekuwa mimi. Isingekuwa mimi, asingekuwa na ile degree. Isingekuwa mimi kumpa mtaji, asingekuwa na ile biashara. Mtu wa Mungu, ni neno la pride, ni neno la majivuno yaliyopitiliza. Mimi naomba leo nilete tu kwako moja kwa moja kwa maneno makali kabisa ya maonyo. Kusema kwamba huyu isingekuwa mimi asingekuwa na degree, huyu isingekuwa mimi asingekuwa na ile biashara, ni sawasawa kabisa na mchungaji anayemwombea mgonjwa akapona, au mtumishi wa Mungu yoyote anayemwombea mgonjwa akapona. Amemwombea kipofu akaona, afu anasema isingekuwa mimi usingeona wewe, isingekuwa mimi usingepona wewe. Je, ni sahihi? Hivi ni kweli kwamba mchungaji anapomwombea mtu amepona, ni isingekuwa yeye mtu asingepona? Hivi ni kweli kwamba mchungaji anapomwombea mtu alikuwa aoni, ameona, isingekuwa yeye huyo mtu asingeona? Anayeleta uponyaji si ni Mungu jamani? Anayeponya macho mtu akaona ni Mungu. Kama wewe umetumiwa kama mchungaji, umetumiwa kama mtumishi, ni neema ya Mungu ameamua kukutumia. Sio kwamba ulifaa kuliko vipi sana, hapana. Ni neema ya Mungu amekubali kukutumia wewe akamponya mtu. Unatakiwa umtukuze Mungu kwamba Mungu amemponya, na wewe mwenyewe ushukuru Mungu kwamba ni neema ya Mungu na mimi Mungu ameweza kunifanya amenifanya niwe nafaa kutumika ili huyu mtu apate kupona. Kwa hiyo hata wewe mwanamke, pale ambapo wewe ndiye uliyemsaidia huyo mwanaume kusoma, umemsaidia ndio maana amepata hiyo degree, mshukuru Mungu, ni neema. Lakini yeye kuwa na degree, kama Mungu alimuandikia kuwa na degree, nikwambie usingemsomesha wewe, namna nyingine Mungu angeleta msaada, angesoma. Kama Mungu alimwandikia kusoma kuwa na degree, ni Mungu aliyemsaidia kupata hicho alichokipata, sio wewe. Isingekuwa wewe, wewe ni nani? Ulimuumba ukamleta duniani, who are you? Wewe ni nani? Wewe ni mwanadamu tu. Isingekuwa mimi kumlisha, isingekuwa mimi kumvisha, isingekuwa mimi kumsomesha, wewe nani? Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama wewe umepata neema ya Mungu na ukawa kwamba umepata nafasi ya kuwa na uwezo wa kifedha, wewe mwanamke katika ndoa yako, hiyo fedha ipo kwa ajili ya kuifaidia familia yako. Ni Mungu amekusudia kuipitisha hiyo pesa kwako. Kwa hiyo si sahihi wewe kujihesabia haki. Si sahihi wewe kujiona kama sasa umekuwa Mungu, kwamba usingekuwa wewe kuna mtu asingesoma, kwamba usingekuwa wewe kuna mtu angeshindwa kuvaa, kwamba usingekuwa wewe kuna mtu angeshindwa kula. Kama ambavyo mchungaji, mwalimu, mtumishi, nabii amemwombea mgonjwa akapona, si sahihi kusema isingekuwa mimi wewe usingepona, kwa sababu Mungu ndo aliyemponya. Hata mtu kama huyo mwanamume umemsomesha, umemlipia ada, akamaliza degree, ujue ni Mungu alimpa hiyo neema ya kusoma. Na kama Mungu amekupa wewe neema ya kutumika ili kumsaidia asome, basi ni kitu chema, mshukuru Mungu kwamba ulipata hiyo neema kuweza kumsaidia mtu akasoma. Wala hutakiwi kulitaja tena hilo jambo. Ukishamsaidia mtu mwenye uhitaji, hutakiwi kulitaja tena hilo jambo ulilofanya. Hata mkosane, hata mgombane, hutakiwi kulitaja. Kwa sababu ni kweli wewe ulifanya bidii. Kama mwanamke ulifanya kazi kwa bidii, ulifanya biashara kwa bidii, ndipo ukafanikiwa kupata mafanikio uliyoyapata. Ukafanikiwa kupata pesa uliyoipata. Ni kweli ulifanya bidii. Lakini tukiulizana, mwanamke mwenzangu, inawezekana kabisa wako watu kadhaa waliofanya bidii kama wewe. Wako watu kadhaa waliofanya kila juhudi ulioifanya, waliosoma kama wewe, lakini yamkini hawajapata pesa uliyoipata wewe. Hawajapata faida uliyoipata wewe. Kumbe baada ya bidii zetu binadamu, Huwa kuna neema ya Mungu inayokuja kusaidia. Inawezekana mtu mwingine akafanya bidii kama wewe au zaidi yako, lakini hajapata hiyo pesa. Kwa hiyo kama umepata hiyo pesa, ni neema ya Mungu. Na kama ni neema ya Mungu, ukimsaidia mme wako, ukamnunulia mavazi, ukamnunulia nguo, ukamvisha, basi haitakiwi ulitaje tena hilo swala. Mgombane usilitaje, mtofautiane usilitaje, vyovyote vile usilitaje tena. Tambua kwamba aliyekusaidia wewe ni Mungu na aliyemsaidia mme wako ni Mungu. Kwa hiyo mwambie mme wako kwamba tumshukuru Mungu. Hata akikwambia asante mke wangu umenilipia ada, mwambie tumshukuru Mungu ndiye aliyetusaidia. Kama ambavyo mchungaji akimwombea mgonjwa akipona, anatakiwa aseme tumshukuru Mungu. Kumsaidia mtu mwenye uhitaji ni utumishi, unatakiwa kuishia tumshukuru Mungu, usitaje tena hilo jambo. Kulitaja ni vibaya. Kama umeshawahi kutaja hilo jambo kwa mme wako, nenda kamuombe msamaha kwamba nisamee, kipindi fulani nilikuwa nimekusaidia hiki na nikaweza kutaja tena. Nimekutana na ndoa kadhaa ambazo zinapitia changamoto kutokana na jambo kama hilo. Nimekutana na wanaume kadhaa ambao hawana hamu ya kuona mafanikio ya wake zao. Wanaume wenye tabia mbaya huwa wanaishia kutaka kurudisha nyuma mafanikio ya wake zao kwa sababu ya maneno kama hayo. Ukishafanikiwa tu ukanunua chakula mwezi mmoja wa pili, ni mimi nilinunua chakula, unataja hilo jambo. Usitaje hivyo vitu, viache kwa sababu ni neema ya Mungu.